Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa yadfau anna balaa. Thumma as-salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika Qur'ani Karim. Allah anasema warafa'na laka dhikrak, tumeinua utajo wako Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Utatajwa hapa duniani, umetajwa tokea mbinguni huko enzi ya Mtume Adam alayhi salam, lakini pia utatajwa kaburini, lakini pia utatajwa baada ya kufufuka waja wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hili neno warafa'na laka dhikrak linaendelea kufanya kazi daima na daima mpaka tunakuja kuonana na Allah tabaraka wa taala. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, mada yangu ya leo itahusiana na mambo adhimu kabisa, mambo ambayo yanamkuta mwanadamu siku zote, miaka yote. Baadhi yetu tunakuwa tunasumbuliwa na matatizo kama haya. Mada hii inasema sihru rabti, uchawi wa kufunga. Uchawi wa kufunga. Kufunga nini sasa? Sihru rabti tunaizungumza hapa ni chawi ambayo inayomsababisha mwanadamu au mwanamume au mwanamke kuweza kufungika kwa mwenza wake, asiweze kumtamani, asiweze kumpenda, asiweze kumwendea kimwili, asiweze kukutana naye kimwili, asiweze kuwa karibu naye, asiweze kuwa na mahaba na mawadda yale ambayo waliopendana tokea huko awali, mpaka kupelekea wao kuweza kufunga ndoa na kukamilisha nusu nzima ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Idhnillahi tabaraka wa taala tutasema as-sihru rabti, uchawi wa kufunga, wa kumfunga mwanamke, wa kumfunga mwanamama ambaye anaweza akaja kupatwa madhila na matatizo makubwa kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunasema tunaenda kumuomba Allah tabaraka wa taala, tunaenda kwanza kuunyambulisha uchawi huu namna gani ulivyo. Kwa hiyo tunasema ya kwamba ma huwa rabtu, au biibaratin ukhra man huwa marbut. Tunasema kufungwa au uchawi wa kufunga ni uchawi gani? Au mtu anapofungwa anafungwaje? Lakini pia huyu mfungwa mwenyewe anakuwa katika hali za namna gani? Wanachuoni wameenda mbali zaidi na kuelezea tatizo hili. Wanasema almarbut huwa almakhudh au almamnu' min muasharati zawjati jinsiya lisababi mani'i, kwamba mwenye kufungwa huwa anafungwa kwa mwenye kufungwa huyu au aliyechukuliwa kwa baadhi ya mambo fulani fulani, au akafanyiwa kuzuilika kutokuweza kuendea jambo au kutokuweza kumfuatiliza mwenza wake, au mama kuweza kumfuatiliza baba na kadhalika. Kufungwa kwa jinsia kwa majimbile ya kiume au majimbile ya kike, ndiyo maana ya sihru arrabti, uchawi wa kufunga. Lakini pia tunasema wa hadha naw'u min as-sihri min ashaddi anwa'i ilaman lirajul. Lakini pia tunasema uchawi huu ni uchawi mkubwa kabisa, uchawi mzito sana ambao unawaletea madhila na matatizo ya aina mbalimbali, hasa hasa wanamume. Li'annahu yud'u ar-rajul amama zawjatihi wa amama nafsihi fi harjin shadid. Tunasema kwamba uchawi huu mara nyingi sana unamweka mwanamume, unamweka katika mazingira yaliyokuwa mazito, unamweka katika mazingira ambayo si sahihi mbele ya mke wake. Lakini pia hata yeye mwenyewe anapokuwa yeye mwenyewe kinafsi yake huwa anajikuta akiwa katika mazingira mazito sana, na ndipo pale utamuona mwanamume anashindwa kuliendea tendo la ndoa, na ndipo pale utakapomuona mwanamume anawaogopa wanawake, na ndipo pale utakapomuona mwanamume anaogopa hata kurudi nyumbani, pengine ataambiwa kwamba tendo la ndoa linahitajika na kadhalika na kadhalika. Wanamume wa aina hizi hujiona kwamba wao ni Hujiona kwamba ni wanyonge, hujiona kwamba heshima ndani ya nyumba imepotea, hujiona kwamba wao ndio basi tena haiwezekani tena katika maisha yao ya hapa duniani, katika hali ya kuweza kuijenga ndoa yao, katika hali ya kuweza kuijenga nusu nzima ya dini ya Allah tabaraka wa taala, na bila kujua kwamba tatizo hili limetokea kwa sababu gani, ni kitu kilichohatarisha ndoa zao. Na hivyo kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, inshallah tunaenda kuling'amua jambo hili na tuweze kuona namna gani ya kuweza kuwanusuru ndugu zetu wanaopatwa na madhila na matatizo kama haya. Kwa hiyo bali yazidu min tawatturihi nafsi wal asabi mima yaj'aluhu ghaira mu'tadili almizaj. Kwa hiyo jambo hili linamfanya mwanamume huyu kutokuwa katika hali ya nafsi yake, ya ushababi wake, ya ujana wake au ya wanaume wake, anakuwa anashindwa, anakuwa ni tofauti katika hali za namna hiyo. Lakini pia inafikia uchawi huu kumpelekea hata zile asabi zake, ile mishipa midogo midogo ya sehemu zake za siri kushindwa kufanya kazi katika hali na mazingira yanayotakiwa. Kwa hiyo baba huyu utamkuta tu ameregea regea, baba huyu utamkuta hana nguvu, baba huyu utamkuta kwamba yani hata kama mkewe akakaa pale katika mazingira ya mke na mume akiwa yuko chumbani, wala hata hatamani kuona wala hata kusikia kwamba kunahitajika jambo fulani, kwa sababu mazingira na muonekano wa hali halisi ya mwili wake hauruhusu na wala haupelekei yeye kuweza kufikia hali ya namna hiyo na kuweza kukamilisha nyumba yake kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema ma sababu hadha rabt, ni sababu gani inayopelekea mtu kufungika? Yani ni nyenzo gani zinazotumika au zinazotokelezea mtu huyu akaweza kufungika, asiweze kumtamani mkewe, asiweze kuliendea tendo la ndoa, asiweze kukamilisha nusu nzima ya dini? Tunasema sababu ya kwanza, as-sihru, ni uchawi. Ni uchawi hutengenezwa na kuweza kufanywa kwa yule hasidi au yule mwenye kijicho au yule mshirikina kuweza kukufunga wewe na hatimaye kushindwa kabisa kuliendea jambo hili. Kwa hiyo jambo hili ambalo linalotokelezea kwa wanamume au kwa wanandoa, tunasema jambo hili linaweza likamtokelezea mwanamume, kad yakun min arrajul wa kad yakun min almar'a. Jambo hili linaweza likamtokelezea mwanamume akapata shida sana, lakini pia jambo hili linaweza likamtokelezea mwanamke. Yani mwanamume linaweza likamtokelezea kwa maana ya kwamba akaanza kumchukia mkewe, akamuona mke wake yani sio, akamwona mke wake hamfikishi katika jambo, na akawa anatamani hata kutoka nje ya ndoa badala ya kuweza kuwa na mke wake. Lakini pia kwa mwanamke vile vile akajikuta ya kwamba anajengeka kihisia akilini mwake ya kwamba mwanamume huyu siye, mwanamume huyu hawezi kunifikisha popote, mwanamume huyu ameshachoka, mwanamume huyu yani wala simtamani, sitamani kuwa naye, sitamani kuwa karibu naye, sitaki hata niguse, sitaki hata nibusu, sitaki kadha. Yani mwanamke anakuwa ni mkali mwanzo mwisho. Ukiangalia tatizo ni nini, huwezi kuona. Ukiangalia sababu zilizompelekea mwanamke huyu anakuwa ni mkali, huwezi kuona. Ukiangalia sababu gani zilizompelekea mume wako kuwa ni mkali, kitendo ambacho hakutamani, haoni tena, hana tena mahaba na wewe, sababu ni nini, kosa gani ulilomtendea, huwezi kuliona. Inakuwa ni shida juu ya shida. Kwa hiyo hii ni mitihani ambayo inawatokea wanadamu. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, tunasema as-sihru ni uchawi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea watu kufungika katika hali za namna hiyo, tunasema al-ashqul jinni, tunasema ni mashetani au majini wanaofanya ashiki kwa wanadamu. Mashetani ambao wanaosababisha, wanaohitaji ya mapenzi kwa wanadamu, wanaotaka kufanya mahaba na mawadda kwa wanadamu, iwe kwa mwanamume au kwa mwanamke. Ndipo pale utamkuta mwanamume anaota usingizini, yuko na binti mzuri kabisa na anafanya naye, anakutana naye kijinsia, lakini tena analimudu tendo lile katika hali iliyokuwa fasaha kabisa. Baada ya hapo anapokuja kukutana na mke wake inakuwa inashindikana. Lakini yupo mwanamama ambaye naye anaota usingizini, yupo na mwanamume wanashiriki tendo la ndoa, tena mama huyu anajikuta analimudu vizuri na analifurahikia jambo lile vizuri kabisa usingizini, lakini anapokuwa na mume wake hatamani kuona, hatamani kuguswa, hatamani kubusiwa, hatamani kushikwa, wala hata kushiriki jambo la aina yoyote yeye na mume wake.
Hili ni tatizo ndugu zanguni. Kwa hiyo tunasema sababu ya pili inakuwa al-ashqu al-jinni, ni ashiki za kijini ambazo zinazoweza kutokelezea. Kwa hiyo tunasema faqad yashiq au yushaqu ar-rajul imra'ata min al-jinni, mwanamume anaweza akapatwa na ashiku wa kijini. Mwanamume anaweza akaja akapatwa na ashiki wa kijini na akaanza kumfanyia ashiki, yani matamanio ya aina mbalimbali, na mwanamume huyu akashindwa kabisa kuweza kuliendea tendo la ndoa akiwa yeye na mke wake, bali inapofika usiku anajikuta analimudu sana tendo hili pasina kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo tunasema majini, mashetani wanaweza kumfanya ashiki kwa mwanamume wa kibinadamu kujiwa na mwanamke wa kijini na kumfanyia ashiku kama hizo. Watuhibbuhu, anasema watuhibbuhu hubban shadida lidarajatin annaha tamna'uhu min ityani wadhifatihi aljinsiya lizawjatihi min alinsi, kitendo hicho ambacho kinampelekea mama huyu wa kijini kumpata baba huyu wa kibinadamu, kumpelekea kwamba kujifanya kwamba mama huyu wa kijini kuwa na mahaba makubwa na mapenzi makubwa, kitendo ambacho anajikuta yeye mwenyewe jini huyu anajisikia wivu pindi pale mwanamume huyu anataka kukutana na mke wake wa kibinadamu. Kitendo hicho kinapelekea jini huyu kuweza kumfunga mwanamume huyu, kwenda kumzuilia, kwenda kumfanyia vurugu katika mishipa yake ya uume na kumtembea katika mwili mzima wa mishipa yake ya kutembezea damu, na kumfanya mwanamume huyu kuto kuweza kulidiriki tendo la ndoa yeye na mke wake. Kumbuka hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika mashaitani wanaweza kumtembea mwanadamu mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Kwa hivyo shetani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu hutembea mwili mzima katika mishipa ya damu na kwenda kufanya jambo zito kabisa, jambo ambalo linalopelekea mwanamume huyu kukosa nguvu katika sehemu zake za siri na hivyo kuweza kushindwa kulimiliki tendo la ndoa. Na hivyo hivyo kwa wanawake yanawakuta matatizo kama haya, fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunasema matatizo kama haya yanaweza kuwatokea wanamume wa kibinadamu, wanawake wa kibinadamu, yanayosababishwa na wanadamu wenzao kwa kuwatengenezea chawi, kitendo ambacho kinachowapelekea wanamume au wanawake kuanza kugombana na waume zao, kuanza kugombana na wake zao. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kwamba watu waliweza kujifundisha chawi, wakaanza kujifundisha chawi za aina mbalimbali kutoka Haruta na Marut, tena chawi ambazo zinazowafarikisha baina ya mtu na mkewe, baina ya mume ya mke na mumewe na kadhalika. Sasa chawi za namna hii unaweza kukuta kwamba watu wengi sana wameachika katika ndoa zao, watu wengi sana wamewaacha wake zao, watu wengi sana wanagombana katika majumba yao, watu wengi sana ndani ya nyumba yao kuna waka moto kwa sababu tu ya fitna na chuki na hasadi za wabaya washirikina wa kichawi wanaweza kuwaroga ndugu zetu na hatimaye kuwafikisha hapo walipofikia. Lakini pia tunasema mashaitani imekuwa ni tatizo kubwa katika jamii zetu. Mashaitani kama hawa kwa hakika zipo dawa mujarabu kabisa na zipo dua mujarabu kabisa za kuweza kuondoa matatizo kama haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa tunakuja kuona ahwali rajul almarbut, hali ya mwanamume aliyefungika anakuwa katika hali gani? Yani wewe mwanamume, ili kujijua kwamba wewe umefungika kichawi, ili wewe mwanamume kujitambua kwamba wewe umepatwa na jini wa kishetani, jini wa ashiku anakufanyia balaa za aina mbalimbali, utajitambuaje? Hizi ni dalili au ni hali ambazo zinaweza kuwa zinakukuta, na kama utaziona dalili hizi, basi tambua na wewe ni mmoja wa wahanga wa tatizo hili la kichawi, sihr rabti, chawi za kufunga, lakini pia zinazozalisha mashaitani wenye kuleta ashiki katika mwili wa mwanadamu. Tunasema lirajul fi rabtihi wa adami ityanihi al-amaliyat al-jinsiyya biijab binajahi ahwali. Tunasema kwamba mwanamume huyu ambaye aliyefungika Katika hali ya kushindwa kumwendea mkewe, katika hali ya kushindwa kukamilisha nusu nzima ya dini ya kufanya jinsia, kuna hali hizi zinazofuata ambazo kama utaweza kuziona basi tambua kwamba na wewe ni mmoja wa wahanga wakubwa wa tatizo hili la sihru rabti, uchawi wa kufunga. Tunasema ya kwanza, dalili ya kwanza mwanamume unaweza kujitambua kwamba adhafu jinsi, yani mard al-adawi, ni udhaifu wa kijinsia. Na udhaifu huu wa kijinsia maana yake ni kwamba ni mardhi al-udhui, ni maradhi yanayopatikana katika viungo vitendakazi katika amali ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unajikuta wewe ni dhaifu. Unaweza ukaenda mwendo mmoja na baada ya mwendo mmoja huo ikawa kwisha habari yako. Au na wewe ambaye utakayeweza kwenda mwendo mmoja, wewe inakuwa ni afadhali yako. Lakini kuna mtu mwingine hata huo mwendo mmoja pia hauwezi kabisa, yani inakataa kabisa hali yake ya kijinsia. Wahadha, tunasema wahadha ilajun inda tabibi al-adwi bilaqaqir al-jinsiyya at-tibiyya. Tunasema na hii hali inaweza ikatibika kwa madaktari, kwa matabibu ambao walienda indipu zaidi kwa kujua tatizo la kijinsia, tatizo la viungo vya kiume namna gani vinaweza kutibika kutokana na hali za namna kama hiyo. Lakini pia tunasema dalili nyingine kwamba ya kuweza kujitambua kwamba wewe pia umesibiwa na uchawi wa namna hii, au dalili nyingine ya kuweza kujitambua ya kwamba wewe umesibiwa na majinu ashiq ambao wanapelekea rabtu, wanapelekea kufungika wewe kutokuweza kulimiliki jambo hilo, kutokutamania wanawake zako au kutokutamani kumtamani mwanamume wako. Tunasema adamil intisabi au dhafihi bisababi sihri au al-ashiq al-jinni. Dalili nyingine ni kukosa intisab, kusimama vizuri au dhafi, au kuwa na udhaifu katika maungo yako ya siri wewe mwanamume, kwamba ni kushindwa kuwa mlingoti chuma, kushindwa kuwa bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Nadhani unanifahamu vizuri nini ninachokusudia. Kwa hiyo mwanamume huyu anashindwa kuwa kupata ile intisabe, ule mlingoti wake wa bendera kuwa chuma kabisa na kuweza kusimama vizuri, bisababi sihri au al-ashiq al-jinni. Na hiyo yote hii inatokana na sababu ya uchawi au kwa sababu ya ashiq wa kijini ambaye anaweza kumfanyia madhila ya aina mbalimbali hadi kumpelekea mtu huyu kushindwa kulimiliki tendo zima la makutano yeye na mke wake. Ama dalili nyingine tunasema huduthu intisabi tamaman hatta idha iqtaraba min zawjatihi hadatha lahu irtikha'u qabla an yubashshir au yulij. Tunasema ya kwamba dalili nyingine ya kuweza kujitambua wewe mwanamume ambaye kama umeweza kupatwa na mashaitani, kama wewe umeweza kupatwa na uchawi wa kufungika, ni mwanamume kujikuta kwamba tayari anakuwa ni bendera chuma. Yani mwanamume huyu anakuwa bendera chuma, mlingoti chuma, yani uko vizuri kabisa yani. Lakini anapomsogelea tu mwenza wake tu tayari hali hiyo udhaifu unaingia, mara anajikuta tayari mlingoti sio chuma tena, unaona chenga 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 chenga, mara TV yenyewe imezima. Kwa hiyo hali kama hizi zinaenda kuwaswibu sana ndugu zangu, kaka zangu na baba zangu ambao wanaokutwa na mitihani kama hii. Kwa hiyo anajikuta ameingia katika mtihani mzito baada ya kuwa mlingoti ulikuwa uko chuma vizuri kabisa, kabla hata ya kuweza kugusana yani tayari mlingoti unaanguka na hatimaye baba huyu anashindwa kuliendea jambo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru katika dalili kama hizi. Kwa dalili hii ya tatu tunaendelea kusema au yubashiru almar'atin fi alfarj thumma yakdhifu saria, au mtu huyu anaweza akawa naye amefungika vile vile kichawi au amefungika kishetani na akawa ni mlingoti chuma na akaweza kukutana na mke wake vizuri tu, akaingia ndani ya nyumba. Alipofika tu ndani ya nyumba tayari hapo hapo na akaweza kusinzia. Alipoingia tu ndani ya nyumba na akaweza kusinzia. Natumia maneno kidogo ya pembeni pembeni, naamini wewe ndugu yangu utaweza kunielewa. Baba huyu anapoingia tu ndani ya nyumba, akikaa kwenye kiti tu tayari hapo hapo kasinzia, na kama alikuwa amekaribishwa kwenye meza tayari na maji hapo hapo ya kunawa yenyewe yashamwagika. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Wakati huo anatamani aendelee kula chakula chake, lakini mambo yanakuwa Ni mazito. Kwa hiyo dalili hizi zinapelekea mwanamume huyu kushindwa kulimiliki tendo la ndoa. Kwa hiyo tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ajalie kula kheri kwa wanamume ambao wapo katika ndoa zao, basi Mwenyezi Mungu awanusuru, na wale akina mama ambao wapo katika ndoa zao, basi Mwenyezi Mungu aendeleze kheri na fanaka tele, ili waweze kudumu katika ndoa zao hadi waweze mmoja aweze kumzika mwenzie, na pengine mpaka siku ya Kiyama waweze kukutana, mmoja awe ni hurul aini wa mwenzake hurul aini mwenzie. Lakini pia hizo zilikuwa ni dalili za mwanamume za kuweza kujitambua namna gani wewe umeweza kusibiwa na uchawi wa kufungwa. Lakini pia ni dalili ambazo wewe mwanamume za kuweza kujitambua kwamba wewe umepatwa na jini wa kishetani, jini wa ashiq, ambaye mwanadamu ambaye ni mbaya aliyeweza kukutengenezea chawi kama hizo, akaenda kuweka katika sehemu husika ambazo anazoona yeye zinafaa. Baada ya kuweka pale pakazuka kiumbe wa kishetani, kiumbe huyu wa kishetani kisha akasarifishwa, akafanyiwa insiraf kwenda kwako wewe kwa manuizi maalum, nenda kamuingie fulani asiweze kulimiliki jambo fulani kwa binti fulani na kadhalika. Kwa ukajikuta upo katika mtihani wa namna hiyo. Lakini pia zipo dalili kwa wanawake za kuweza kujitambua kwamba wewe umesibiwa na uchawi rabtu, sihru rabti, uchawi wa kufunga au uchawi wa kufungika. Namna gani wewe mwanamke unaweza kuzitambua dalili hizo? Mojawapo ni kama hizi. Tunasema imma an tamna'a almar'a min ar-rajul fatajidu almar'a taqumu bidammi fakhdhiha ba'dha ila ba'd. Tunasema kwamba mwanamke huyu atajikuta kwamba anajizuilia kutokuweza kumruhusu mumewe aweze kukutana naye katika hali ya kijinsia. Lakini pia utamkuta mwanamke huyu anaibana miguu yake, yani mapaja yake anabana kweli kweli, kitendo ambacho hataki mwenza wake aweze kuwa katikati ya miguu yake na kuweza kukamilisha jambo la ndoa ambalo ni jambo kubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utakuta dalili kama hizi zinawakuta wanamume wengi sana. Leo hii wanamume wengi wapo katika ndoa zao, mwanamume huyu hana tatizo lolote, hana shida yoyote, lakini utamkuta mwanamke ni mgumu kabisa kuweza kumpa haki yake mume wake. Kwa hiyo mwanamke huyu utamkuta ni mkali, hataki kuguswa, hataki kushikwa, hataki kubusiwa, hataki kukutana na mwenza wake, na anakuta kwamba analala na nguo, analala na kaptula sijui, analala sijui na tight, analala sijui na sijui vitu gani, wengine analala mpaka na suruali ya jinzi. Huu ni mtihani mkubwa kabisa ambao unawakuta dada zetu katika hali ya kuweza kuzijenga ndoa zao. Basi tunasema kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, jambo hili tutaweza kuliondosha kwa mazingira ya kumwomba subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema fala yastati'u ar-rajulu ityaniha, kitendo ambacho kitakachomfanya mwanamume ashindwe kumfikia mke wake kwa kuvaa majinzi, kwa kuvaa makaptula usiku, lakini pia kwa kuweza kubana miguu yake kwa kutumia nguvu kali, kitendo ambacho kinamnyima mwanamume huyu kuweza kuipata haki yake. Wa hadha laysa biiradatiha, na mambo haya anayoyafanya mwanamama huyu si kwa matakwa yake, si kwa malengo yake, bali pengine mwanamama huyu anampenda mume wake, haki ya kumpenda, la anatamani aweze kuwa naye katika shughuli nzima ya kijinsia, lakini tatizo hili linakuja tu automatically kwake yeye, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia kinampelekea mama huyu anakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nitoe usia katika hili, wewe baba ambaye upo katika ndoa yako, usiweze kumwacha mkeo kwa sababu tu matukio kama haya yapo kwa mkeo. Lakini wewe baba ambaye una matukio kama haya kwa mkeo, usiweze kufikiria kumpiga, kugombana naye, la, bali embu enda ndani zaidi kufikiria ni tatizo gani mama huyu linamkuta. Ama tatizo hili tunasema ni sihru rabti, ni uchawi wa kufungwa, lakini uchawi ambao umeambatana na shaitani al-ashiq, mashaitani wanaotia ishqu kwa wanadamu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili ya kwanza ambao mwanamama anaweza kujitambua kwamba na yeye amesibiwa na uchawi wa rabti. Lakini pia ni dalili ambayo wewe baba unaweza kumfahamu mama kwamba amesibiwa na uchawi rabti, uchawi wa kufunga, yani umefungika kwako wewe ili msiweze kushiriki jambo lenu la ndoa. Ama dalili ya pili tunasema wa imma an yahdutha laha burudan jinsiya shadid fala tash'uru biladha wala Tastajibu lizawjiha wa kaannaha qad akhadhat haqnat binajhi binuhi, wa hadha ma yusammunahu arrabtu tablid. Tunasema kwamba imma mwanamke huyu wa imma an yahdutha laha buruda jinsiyan shadid, ama mwanamama huyu anaweza akawa asiwe na anavaa kaptula usiku, asiwe anavaa pensi usiku, asiwe anavaa suruali usiku, asiwe anabana miguu yake kwa ajili ya kumbania mume wake, anaweza asiwe hivyo, lakini akawa na dalili hii. Tunasema wa imma an yahdutha laha burudan jinsiyan shadid, au anaweza akapatwa na ubaridi mkali sana mwanamama huyu wa kijinsia katika maungo yake. Fala tashuru ladha, na mwanamume huyu hata kama akimuingilia akikutana na mwenza wake, baba huyu akawa hapati ladha ya aina yoyote, kwa sababu katika maungo yake ya kike tayari kumepatwa na ubaridi mkali sana. Lakini hata mama huyu kwa sababu tukapatwa na ubaridi mkali katika maungo yake ya kike, akawa hasikii ladha wala mapendo yoyote mbele ya mwenza wake. Na tatizo hili ndugu zanguni limezagaa sana katika jamii zetu. Utakuta wanawake wengi sana hivi sasa wamekuwa na mtihani kama huu. Jinsia zao, maumbile yao yamekuwa yakipatwa na ubaridi mkali sana sehemu zao za siri, kitendo ambacho mwanababa atakapokutana na mwenza wake asihisi chochote, asihisi ladha yoyote. Ndugu zanguni, mimi niseme kwamba hii ni hatari kubwa kabisa ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala tumuombe subhanahu wa taala aweze kutuondoshea matatizo kama haya. Na nipende kuchukua tu fursa hii kuambizeni ndugu zanguni ya kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia katika ardhi hii kukawa na mimea ya aina mbalimbali, mimea ambayo wanadamu wanaweza kuitumia ili kuweza kuondoshea matatizo na mitihani ya aina mbalimbali kwa hali za namna hiyo. Kwa hivyo tuseme ya kwamba Allah tabaraka wa taala baada ya kuwa ameweka amesheheni mimea katika ardhi hii, dawa hizo zipo. Kama wao wanafanya ushirikina, kama wao wanaturoga sisi, basi sisi tunasema a'dauna lan yasilu ilaina binafsi wala bilwasita la qudratan lahum ala isali su'i ilaina bihali min alahwali. Tunasema tutamwomba Mwenyezi Mungu kutuondoshea mabalaa kama haya, tutamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa kama haya. Ipo mimea ya aina mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala, insha Allah tutaenda kuyaondosha kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Mimi niseme tu kwa muda ulivyozidi kwenda sana, ndugu yangu wewe ambaye utakayeweza kuiona klipu hii, basi uweze kujiandaa kwa tiba yake Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume anasema jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na wala usidhani kwamba kwa kufanya kadha wa kadha ndio utaweza kujitibia, bali zipo tiba maalumu ambazo kama zikifuatwa kwa utaratibu maalum, basi inshallah matatizo haya yanaweza kukuondoka kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Mimi niseme sisi tunazo dawa nzuri tu, dawa mujarabu kabisa, dawa ambazo kabla baada ya kuzifanya michanganyo yake vizuri, lakini pia tunazifanyia ruqya nzuri kabisa, ruqya madhubuti kabisa. Zipo aya ambazo ni tabtili za kubatilisha sihr, tabtilu sihr, za kubatilisha sihr, lakini pia zipo ruqya ambazo za kuweza kumzajiri sheitani katika miili yetu ambazo tunasomea dawa hizo, na kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala tunamwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu katika dawa hizo, na ndipo tunapompa mja wa Allah tabaraka wa taala. Naamini matatizo haya yataweza kuondoka na ndoa zetu zitadumu vizuri katika majumba yetu, na nyumba zetu zitaondoka mabalaa, makelele, ugomvi, mapigano, kupeana talaka na kadhalika, kwa huruma yake subhanahu wa taala. Mimi niseme nikuage kwa leo na nikuachie namba zangu hizi za simu, waweza kunitafuta kwa namba ya kwa WhatsApp utanipata kwa namba ya 0765 89 30 20, au kwa namba ya WhatsApp pia waweza kunipata kwa namba ya 0713 43 98 91, lakini pia waweza kunipigia moja kwa moja na tukaweza kuongea kwa namba ya 0685 49 63 36, lakini pia waweza kunipigia kwa namba ya 0776969998. Ni mimi ndugu yako Hamisi Suleimani, ni kuaga kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.